Takriban miaka 6 tangu maafisa 21 wa AP kuuawa katika eneo la Kasarani huko Kapedo, na hali ya usalama bado ni tete. Kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, wenyeji wanahisi licha ya kuwepo maafisa wa polisi eneo hilo, silaha haramu mikononi mwa raia inachangia utovu wa usalama.
Ni safari ya hatari kuelekea Kapedo, Turkana Mashariki kupitia Lokori, Kamuge hadi Lomelo. Tangu jadi eneo hili limekuwa likijulikana kama uwanja wa vita. Katika mafarakano hayo, maelfu ya watu wamepoteza maisha kwa mtutu wa bunduki na kupelekea sehemu maalum ya kuzika watu waliouawa na adui kutengwa, ambayo sasa licha ya utulivu, makaburi haya yamesalia kuwa makovu mioyoni mwa Wanakapedo.
Mwambie wakuja tuwaonyeshe watu wa makaburi haya, si ya ugonjwa, ni wale watu walilazimishwa kuuawa.
Hapa angalau kila familia imepoteza mpendwa wao na kuzika. Kuna makaburi zaidi ya elfu yaliyopo katika uwanja huu. Mama mkongwe Abongon amesalia pweke baada ya familia nzima kuuawa na majangili.
Sasa natokona kwana taneni ara yeu pokiti bon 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 mama chomoit eu pokiti bon ezi akwarari kari ngitunga lu atot ezi kari ngitunga lu atot
Unaangalia hizi kaburi zote, si ugonjwa ndio imewamaliza hawa, ni bunduki ndio imewaua wote. Mimi sasa nakaa yatima, nakaa mjane kwa sababu yao adui hawa kuua watoto wangu, kuua jamii yangu wasiokuwa na hatia na kwenda kila mahali.
atot ani kwap kon dang, ani eyei lokaatokon dang, ani eyei lokile kon dang paka akituna tokona kadoli ayong akituna lo tokona abilibilara lu tongopik etedekan.
Alfred Ouko, mwathiriwa wa risasi, anachechemea kutokana na jeraha la risasi mguuni mwake, risasi yaliyolengwa miaka 10 iliyopita.
Nimepoteza watu 12 juu ya risasi. Unaona haya makaburi, hii ni ya mwanangu, hizo zingine zote ni sawa tu ambao ninawajua. Mpaka hata na mimi vile nilivyo hivi, vile niko kiwete, nimewahi pigwa mara 4, ni Mungu tu akaniokoa, ndio maana sasa ninachechemea.
Wakati mwingine mambo yanakosa matumaini, unasema Kapedo dapur, kwa sababu ya maisha vile ilivyo. Mimi ni yatima. Kwa sababu gani? Mama yangu alikuwa na mbuzi, akapelekwa pamoja na mbuzi. Kuliko hata kuchukua mbuzi anapeleka maisha.
Viongozi wametaka serikali itilie maanani zoezi la kupokonya silaha watu kutoka jamii hasimu bila mapendeleo ili kuzuia watu kupoteza maisha kiholela na kuishi maisha ya hofu.
Our people in Turkana have already been disarmed, but our counterparts in Tiaty have not been disarmed. What happened with the so-called disarmament that is going on?
Ni kilio cha wakazi wa Kapedo ambao wameweza kupoteza wapendwa wao na kuwazika hapa katika makaburi ya Kapedo. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka makaburi ya Kapedo iliyoko Kapedo, Turkana ya Mashariki, mimi ni Cheboit Emmanuel.